Sana Bernard Ojwang na taarifa hiyo pambe kutoka mashinani ya Homa Bay. Mashinani inayofuata, mtazamaji wangu, ni ya Kiambu, ambapo wazee wa nyumba kumi wanaotambulika kama sauti ya serikali katika ngazi za mashinani wameelezea kuwa licha ya jukumu lao muhimu, wanapitia changamoto nyingi ikiwemo kutumia mali zao binafsi kufikisha ujumbe wa serikali kwa wananchi. Katika kikao na viongozi wa kaunti ya Kiambu kilichofanyika katika eneo bunge la Kabete, wazee hao waliomba serikali kutambua kazi wanayoifanya alafu kisha wawapatie mshahara. Ni taarifa yake Abraham Gadesha.
Kwa kawaida sauti ya wazee wa nyumba kumi hutambulikana kama sauti ya serikali, ila wana changamoto tofauti. Tusikize hisia zao ni zipi.
Tunafanya kazi kama tunatumia simu, saa ingine tunatumia bodaboda, saa ingine hata tunafika pahali tunachukua gari kama tuna ujumbe tunataka kufikisha kwa polisi. Manake hawa ndio tunasaidiana nao. Kazi yetu imekuwa gumu wakati mwingi, manake hakuna kitu tunapatiwa na serikali. Serikali inatakiwa iwe inatuangalia kwa sababu sisi ndio tuko chini mashinani, na tunataka kama wawe wakitumpa sisi allowance ama serikali ipitishe tuwe na kitu ambaye tuwe na pesa ambazo zitakuwa zikitumika wakati tunafanya hii kazi.
Serikali inastahili iwe inatupatia kitu kidogo, kwa maana hata ukiitwa usiku wa manane unakuwa unaona una hamu ya kazi. Hii kazi inakuwa ngumu, kama vile waheshimiwa walikuwa anasema. Ukiita mtu anakuambia mimi siwezi enda kazi ambayo haina mshahara. Hata hii vijana unaona kazi ya nyumba kumi haina wa vijana. Vijana hawawezi fanya kazi bila mshahara. Lakini kungekuwa na mshahara kidogo tu ama aina yote, tungekuwa watu wengi kwa hata vijana usiku.
Wito wa wazee hawa ni kwa serikali kutambua kazi wanaoifanya na kuwapa mshahara. Abraham Gadesha, NTV Mashinani kutoka kaunti ya Kiambu.